Jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watu 11 waliokuwa wakijiandaa kusafirisha viroba 31 vya kilo 50 vilivyokuwa na dawa za kulevya aina ya bangi iliyochambuliwa pamoja na misokoto 641 ikiwa ni mwendelezo wa operesheni ya kudhibiti matumizi ya dawa hizo mkoani humo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro Ulrich Matei amesema watu hao wamekamatwa majira ya saa 7 usiku katika kijiji cha Singisa tarafa ya Bwakila wilayani Morogoro wakijiandaa kuvisafirisha viroba hivyo kwa njia ya usafiri wa bodaboda kwa ajili ya kuviuza katika maeneo mbalimbali. Praxeda Mtani ana taarifa zaidi.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Ulrich Matei anaeleza zaidi juu ya tukio hilo.
Tukio lilitokea tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu usiku majira ya saa 7 usiku huko Morogoro vijijini, ambako askari polisi wakiwa kwenye maeneo yale waliweza kwenda kijiji cha Singisa tarafa ya Bwakila wilaya ya Morogoro vijijini, wakafanikiwa kukamata pikipiki namba MC 880 BLT ambazo ziko pale pamoja na King Lion namba T 478 BWH ambako iko pale, na ikakuta ina viroba hivi vya bangi pamoja na vile ikiwa inabeba kwa anabeba anapeleka kwa ulisha kwa ajili ya kuleta mijini. Jeshi la polisi kwa ujumla kwa mkoa wa Morogoro tunatoa onyo kali kwa wote wanaoendelea kujihusisha na vitendo vya usambazaji, uuzaji na utumiaji wa dawa za kulevya hizi bangi. Tunataka tuwaambie tu kwamba kwa kipindi hichi waache hii biashara kwa sababu wataendelea kupata hasara. Mtaona mfano ndio hao, kama mnaweza mkakuta pikipiki hizo mbili hizo, sababu imekutwa na kifurushi na pikipiki hizo ndio zilizobeba hii. Tunategemea kuwafikisha mahakamani na kutaifisha pikipiki hizo. Tunawasihi waache kwa sababu tumejipanga. Vyombo vya dola tumejipanga vizuri kufanya misako ya mchana na usiku kuhakikisha hii bangi haipiti Morogoro kwenda kwingine.
Na katika hatua nyingine, jeshi hilo limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 14 wakiwa na katoni 128, dazeni 117 na pakiti 16 za pombe aina ya viroba.
Aidha, katika operesheni maalum iliyoanza tarehe 3 mwezi wa 3 ya mapambano dhidi ya pombe kali zenye vifungashio vya plastiki ambavyo vimepigwa marufuku maarufu kwa jina la viroba, tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 14 wakiwa na katoni 128, lakini wakiwa na dazeni 117, paketi 16 pamoja na vifungashio 7 vya aina mbalimbali ya pombe hizo vikiwemo Valu, Zedi, Nguvu Spirit, Kiroba Original, Konyagi, Vodka vikiwa na ujazo wa mili 50 na 100. Watuhumiwa hao 14 wanaendelea kuhojiwa na watafikishwa mahakamani ushahidi utakapokuwa umekamilika.
Watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa na watafikishwa mahakamani mara ushahidi utakapokamilika. Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.